Wewe kwa nini unabishana jeshi la polisi?
Unasemaje?
Twende, twende, twende.
Wewe bwana niachie.
Mimi nakuweza kabisa, twende.
Subiri kwanza, subiri brother, nini inaendelea hapa?
Ndugu yako anabishana na jeshi la polisi.
Wewe ndio hujui kubishana, mimi nabishana mpaka jua linazama.
Bado tena umezidisha ubishi, si ndio hivyo?
Basi, mniambie nini inaendelea hapa alafu wewe unajichanganyaga vibaya na kuonea huruma we nini leo tena?
Wewe, tulikuwa tunabishana masuala ya mpira. Na huyu hajui hata kubishana, naambia kabisa yule kocha wenu wa Yanga anaondoka abisha.
Unamsikia? Unamsikia? Huyu anabishana jeshi la polisi. Alafu anamtukana, anajua mimi ni nani?
Wewe mbona hujui kubishana masuala ya mpira?
Basi.
Nitaondoka na wewe mzima mzima.
Wewe naye unamwambia nini mavitu wewe baba watu mpaka kakasirika? Vitu gani vya kuongea kwa watu hivyo?
Huyu hajui kubishana masuala ya mpira, wewe bishana.
Umerudi tena. Wewe, mimi nakuweza wewe.
Basi naomba tuongee kama watu wazima, mimi na wewe samahani. Ndugu yangu amekosea kweli. Amesema koti lako ni kubwa lakini kweli ni la kiafisa.
Na kumbe unaongea ujinga na wewe.
Kama ni kweli.
Tuondoke, tuondokeni wote.
Kuna nini kimeendelea? Wewe ndio hujui kubishana.
Tuondokeni.
Wewe huwezi kubishana na sisi.